Mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninakushukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya kanisa lako katika madhabahu yako takatifu. Makusudi ni kulinena neno lako. Naomba unitumie sasa kama Roho wa Mungu upendavyo. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na madhabahu za kuzimu katika jina la Yesu. Bwana, tawala mahali hapa. Wewe Bwana unatujua, unawajua wana wako, unawajua kanisa lako kwa majina yao moja baada ya mwingine, unawafahamu. Na mchana huu unacho chakula cha kuweza kuwapa. Achilia mafuta sasa, achilia Roho wako ukinitumia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amina, amen, amen. Mama aliyehukumiwa kunyongwa ajifungua mtoto jela. Mama aliyehukumiwa kunyonga, mwanamke mmoja aliyekubali, aliyetoa maisha yake kwa Yesu nchi za Uarabuni huko, kama ni Talibani sielewi, kama ni huko wapi sielewi, lakini neno la Mungu linasema alimpokea Yesu, alimpokea Yesu, na wakasema hapa hatujasikia mtu yoyote anayesema kwa jina hilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo tunavyoanza hivi, ndivyo tunavyoanza hivi, ya kwamba mwanamke mmoja alilipokea jina la Yesu, maana alikaa akatafakari, alikaa akasoma vitabu, akajikuta ya kwamba ni Yesu atakayerudi kuhukumu. Kwa jina hilo tunakwenda mbinguni, kwa jina hilo litahukumu, kwa jina hilo uzima unaachiliwa. Akampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Mataifa wakamwinukia, wazazi wakamwinukia, familia zikamwinukia, mume wake naye akaona ya kwamba hawezi akamwacha, akawa karibu naye kwa sehemu, akizongwa anataka kumwacha mkeo, lakini wakamkamata, wakampiga pingu, wakatupa jela. Wakati huo ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba jiandae, jiandae, Yesu anarudi. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba jiandae, Yesu anarudi. Wewe mtoto wa Yesu, neno la Mungu linasema ya kwamba jiandae, Yesu anarudi. Jiandae, Bwana anarudi. Jiandae, Yesu anarudi. Jiandae, Yesu anarudi. Kujiandaa ni kujiweka tayari, kujiandaa ni kujiweka vizuri, kujiandaa ni kujitunza, kujiandaa ni kusema ndio, hakuna hapana. Kujiandaa ni kusonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Kujiandaa ni kukaza boti, ni kusonga mbele. Kujiandaa hakuna kukata tamaa. Kujiandaa ni kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Ngoja niendelee na kisa hicho, halafu tutaendelea. Wakati ninaendelea na hicho, basi ninaomba ufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 na wa 17. Ni mistari kama miwili au mitatu, lakini utafungua kitabu kingine utakuwa ukiendelea kukiangalia Mathayo 21:12, 14. Lakini utaendelea kuangalia mahala pengine aliposema Yesu, Injili ya Yohana 14 mstari wa 18 na wa 19. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo tutatembea navyo. Ninamuomba Roho wa Bwana anitumie kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki. Muda hautoshi, wakati umepita. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wamemtupa jela, nimesema mama huyu alikuwa ni mjamzito. Walipopitisha hukumu ya kwamba sasa anakwenda kunyongwa, maana tayari alikuwa amejiandaa baada ya kumwamini Yesu, baada ya kuokoka. Mama huyu alijiandaa, ni mzungu huyu mama ni mzungu, alijiandaa kukutana na Bwana, alijiandaa kumuona Yesu. Nasi wa Kristo tuliookoka tunatakiwa tumuone Bwana. Haleluya, Haleluya. Akajiandaa waliposema ya kwamba sasa nakwenda kunyongwa, wakampa wiki moja. Kila asubuhi na jioni walikuja kumwambia, haujabadili tu, hebu sema Yesu siye. Asubuhi jioni, asubuhi jioni. Wewe unayelala, hebu amka. Amka usilale. Huu wakati sio wa kulala. Haleluya. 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 Asubuhi na jioni walimpelekea mkate, walimpelekea gazeti, walimpelekea maziwa, wakijua ya kwamba anakula vitu hivyo ni vya mwisho, hatakula tena, maana wanakwenda kumnyonga. Lakini hajaiba, hajadhulumu, hajakaba, hajaua. Amemwamini Yesu. Amemwamini Yesu. Haleluya. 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 Basi tusome neno la Mungu. Roho wa Mungu ananiambia soma neno la Mungu. Wathesalonike yule wa kwanza, Wathesalonike yule wa kwanza. La. Ulifika mtumishi wa Mungu? Kama ulifika basi naomba usome. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Ashukuriwe Bwana wa majeshi, nimefika. Neno la Bwana linasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika kuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa, nao waliokufa, nao waliokufa, nao waliofuka katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mstari wa 17, kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu ili tumlaki Bwana hewani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike waliipokea Injili, walimpokea Bwana, wakaambiwa ya kwamba ukishampokea Yesu hakika hautokufa, hakika hautokufa, utaishi milele na milele. Walibeba neno hilo kama Sunday School ilivyotuambia ya kwamba kama una neno la Mungu pole, una neno la Bwana pole. Wenzio walimpokea Yesu wakaamini ya kwamba aliyempokea Yesu hafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri walivyoendelea ndani ya Yesu, wanaona mmoja akafa, shemasi akafa, mchungaji wao akafa, huyu anakufa. Wakashangaa, hivi vipi? Basi tumemwamini Yesu lakini tunakufa, ni namna gani? Wakati mwingine haijaandika hapo, lakini historia ukisoma, alikufa mzee wa kanisa, wakasema hapana, hatumziki. Walienda wakamweka ndani. Hatujaona tumemwamini Yesu afu tunakufa? Hapana, wakamweka ndani. Siku ya kwanza yuko ndani, wanajua ya kwamba tamka amelala. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wakati anakaribia wiki, Paulo akatua kwa miguu yake, akaenda, akaenda, akawaambia, hakika, hakika kwa mwili huu tutakufa, kwa mwili huu tutakufa, lakini kwa roho tutatawala milele na milele. Mwili huu sharti ufe, mwili huu sharti umalize, mwili huu sharti urudi kwenye udongo. Wakamtazama sana Paulo, maana walikuwa hawamwelewi. Ndipo sasa Thesalonike hiyo ni Paulo mwenyewe analiandikia kanisa hilo, Anawaambia jamani, jamani, hakika hatutawatangulia waliolala katika mauti, waliolala katika Kristo, waliokufa katika Kristo, hatutawatangulia wakati Bwana atakapokuja, wakati Yesu atakapokuja, wao ndio watakuwa wa kwanza kusikia ile parapanda, kusikia ile parapanda. Wakakubali, wakachukua maiti, wakaenda wakamzika mzee wa kanisa waliokuwa wamemtunza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie mistari hii, inawezekana tukamaliza hapo hapo. Ngoja nirudie mistari hii. Vipo vitu vingi sana hapo kwenye mistari hiyo michache. Mstari ule wa 15 anasema, kwa kuwa twawaambieni haya maneno, twawaambieni kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai, sisi tulio hai, sisi tulio hai, kila Mkristo ambaye amemwamini Yesu tunategemea yu hai. Tunategemea kwamba u hai. Wewe ambao umemwamini Yesu, tunategemea uhai. Uhai siku zote, uhai siku zote. Ukiugua, uhai. Haleluya. Shetani anatesa mwili, na huu mwili ndio utakaoingia kwenye udongo, na huu mwili ndio utakaobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, kanisa la Bwana, wewe uliyempokea Yesu, tunategemea uhai, haujafa, uhai. Haleluya. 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 Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia. Kumbe Yesu wakati atakapokuja, wapo wanadamu ambao watakuwa hawajaonja mauti. Yesu wakati anakuja, neno la Bwana linasema akija hatokanyaga kwenye ardhi, ataishia hewani. Lakini anasema ya kwamba sisi ambao tutakuwa bado tumevaa mwili huu hatutowatangulia, ila tutanyakuliwa, tutanyakuliwa na Bwana, tutabadilishwa, tutabadilishwa. Mwili huu utabaki katika udongo, utakwenda kama Elia alivyokwenda, utakwenda kama Henoko alivyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi ninaomba niseme haya ya kwamba wewe Mkristo wa leo, yafaa ujitoe maisha yako, yafaa ujiandae kama ujumbe wetu unavyosema. Je, umejiandaa Yesu anarudi? Umejiandaa Yesu anarudi? Hebu jiandae. Wapo wengi, wapo Wakristo wengi wamejiandaa kwa mambo ya dunia, wamejiweka vizuri, wamejiweka vizuri. Kama ni nywele zake amezichana vizuri, amezinyoa vizuri, anaitwa mtanashati, amejiandaa kukutana na mwenzi wake ambaye anasema ya kwamba akimwona anampa furaha. Huyo amejiandaa. Lakini wapo ambao wamejiandaa kwa watoto wao, wamewapeleka mashule mazuri ya kwamba wasome wawe na elimu. Huyo naye amejiandaa. Lakini yupo ambaye amejipanga, anasema mimi wakati nitakapohitaji kuoa nitatafuta kijana mzuri, nitatafuta binti mzuri, halafu huyo atakuwa ni mke wangu. Huyo naye amejiandaa. Lakini yupo ambaye amejiandaa kununua uwanja na kujenga nyumba nzuri, huyo naye amejiandaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejiandaa vizuri, wengine wamejiandaa ni siku yao ya birthday, wanasema ya kwamba ni miaka 25 ninatimiza kesho. Anajiandaa vizuri, anaalika majirani, anakaribisha majirani na marafiki na ndugu na jamaa na marafiki waje nyumbani kwake, wale wanywe, maana anatimiza miaka 25. Huyo amejiandaa. Lakini mchana wa leo ninakwambia, usipomwamini Yesu, usipomtazama Yesu, usipookoka, usipoyaacha mambo ya dunia, usipoyaacha mambo ya dunia yanayopita, ile Mathayo 21:12 ya kwamba Yesu aliingia hekaluni. Kwanza kabla hajaingia alilia, akaulilia ule mji, akaingia hekaluni, akakuta watu mle ndani, badala ya kumwabudu Bwana Wanabadili fedha, wanapeana chenji. Ndio maana askofu wetu, mchungaji wetu alisema marufuku kuleta vinywaji mahali hapa wakati wa ibada.